Ndio, mmepoteza Dodoma Jiji nyumbani hapa, na tunafahamu kwamba nafasi ya Dodoma si nzuri sana, inagombania kujikwamua kusito kushuka daraja. Labda wewe kama mdau wa Dodoma Jiji unazungumziaje?
Mimi nasema mpira ni matokeo. Unapoingia uwanjani unategemea mawili: kushinda, kushindwa au draw. Sasa wenzetu leo wametutime, wametufunga bao moja, ni nzuri kwa kweli ukiliona, lakini mpira kidogo tuliubadilisha kipindi cha pili baada ya kocha kufanya sabu zile zilisaidia kidogo, tukafanya sabu tukaenda vizuri, lakini mpira ndo mpira, kitu tunajua tutajiandaa na mechi zijazo, tukutane Tanga.
Unawazungumziaje wa Yanga Afrika? Unawazungumziaje kiujumla namna ambavyo umewaona?
Kiujumla Yanga mimi naona weupe tu, wala sina wasiwasi nao, ni basi tu bahati imekuta kipindi cha kwanza wamepata goli, lakini vinginevyo kipindi cha kwanza cha pili kile sisi tungepata goli wangelegea. Na leo unaona kama tulivyofanya, tumezuia kutetema hakuna, na ikiwezekana hata tetema tena yule bwana tetemi tena, ndio mwisho wa kutetema menzi hapa mpaka ligi inamalizika.
Hawezi kutetema tena mpaka ligi inamalizika.
Hata akienda kimataifa kule itakuwa ngumu kidogo.
Lakini pia kuna uzembe umemfanyia golikipa wako, unasemaje ile?
Na ule sio uzembe, siwezi kumuita uzembe kwa sababu unapokuwa uwanjani ni unajua wewe na ukuta uwanjani. Sisi wa nje ni watazamaji, tunaweza tukatoa kasoro nyingi sana, lakini amejitahidi kadri ya uwezo wake. Unaweza kukuta labda nyonga au kiuno kilimuumiza kidogo ikatokea vile, lakini amejitahidi kadri ya uwezo wake, na umeona alivyozuia michomo mingi upande wa kule. Basi tumuombee Mungu basi awe imara.
Yote kwa yote, majina yako labda.
Mimi naitwa Nsubi Bukuku, diwani wa kata ya Msalato.
Pamoja sana.
Hapa kamani.